Hujambo, unaendeleaje? Karibu Mpenja TV tuzungumze michezo, yale ambayo yanajiri basi sisi huaga tunakuletea kwa ukaribu kabisa. Imetamatika mechi ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars dhidi ya Algeria. Matokeo ni 2-0. Tumepoteza wa Tanzania. Tuna yapi ya kujifunza hapa? Karibu tuzungumze na Ally Kamwe tukichambua mchezo huu, lakini kipi ambacho tunatakiwa tukifanya Tanzania kuhakikisha hii AFCON wala haitupiti. Habari njema sana zipo kutoka kwa K4S Security, mabingwa ulinzi Tanzania. Yes, hawa ndio wanakuambia your trusted security partner. Si hao tu, tunadhaminiwa na Mapembe Lokago, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutokea China mpaka Tanzania. Habari nyingine kutoka Josen Traders, mabingwa wa kuuza vifaa vya ujenzi. Yaani ukitaka vifaa vya ujenzi wafuate Josen Traders. Ally Kamwe, kwema?
Kwema ndugu yangu, niambie.
Mbona kama si kwema sana? Unajua mtu akikuuliza kwema, ukitikia kwa nguvu kwema, unajua yeye kwema, lakini kwema kwema, Ali.
Tumepoteza na Algeria, kwa hiyo hakuna sababu ya kuwa na tabasamu kubwa, tabasamu pana, hapana. Tumepoteza, lakini kwa opinion yangu sioni kama kuna mahala ambako tunatakiwa tutafute mchawi yuko wapi. Quality, ubora, ubora, ubora ndio wimbo ambao Algeria wametuimbisha hapo Benjamin Mkapa. Hakuna mahala ambako unaweza ukasema sasa hapa labda kiufundi, kwenye mbinu tulikuwa hivi na hivi. Yes, ziko errors ambazo tumeziona kwa wachezaji wetu, kwa benchi letu la ufundi, lakini ili uweze kuona kwa urahisi hizo errors unahitaji ule ubora wa Algeria. Yaani ilifika wakati nikawa namwambia mtu ni kama wanakuja kufanya mazoezi wakati sisi tupo kwenye mechi. Fika wakati nilikuwa namuona hold midfielder wao wakati timu inapiga pasi kwa fullback wao kulia, anageuka na anaendelea kuzungumza na goalkeeper, anaendelea kuplan nini kitafuata baada ya pale. Hiyo level ya confidence ikifika, maana yake ni kwamba these people wanajivunia quality ambayo wako nayo. Hatujapoteza vita, tumepoteza pambano. Algeria kwenye kundi letu, hata mtoto mdogo anakuambia huyo ataongoza kundi lenu, atakwenda AFCON. Kwa walichokiachieve kwenye, no, kwa walichokifanya kwenye michezo ya kufuzu kombe la dunia, bila shaka Algeria target yao sasa namba 1 ni kubeba AFCON 2023. Kwa hiyo tumecheza na timu ambayo ni title favorite wa AFCON hii ambayo tunawania kwenda. Hizi timu mbili zilizobakia, tumeona mechi ya mapema Uganda na Niger, tumeona mechi ya sisi na Niger kule Benin. Kwa kuwa kundi la pita timu mbili, yes, chance bado ipo. Kwa hiyo hii ni mechi ambayo haitakiwi kutupoteza kabisa njiani. Tusitafute mchawi. Ni mechi ambayo sio Algeria, sio Niger atatushangaa sisi kupoteza, kwa sababu wanajua na wao Algeria akifika pale kuna shughuli itapatikana. Kwa hiyo naamini tusikitike, tumefungwa, lakini football imetenda haki. Anayejua amepata anachostahili.
Kundi linaonekana kama linakwenda kubeba timu mbili. Niger leo amepata sare pia mara baada ya kusare na sisi wa Tanzania, ana alama 2 sasa hivi. Algeria ndio hivyo wanazidi kusogea mbele zaidi. Tuna nafasi gani sisi na Uganda? Ndio kwamba tuachie tu ama tuna nafasi kubwa pia ya kuweza kuvuka hii nafasi ambayo wapo Niger na Algeria?
Tuna nafasi kubwa sana kwa sababu michezo miwili iliyobakia ya nyumbani, mmoja ni dhidi ya Niger ambaye sisi tukimfunga hapa atakuwa ametuchangia alama 4. Michezo miwili iliyobakia ni dhidi ya Uganda. Tuigawana naye alama 3, yani tukampa 3 yeye akatupa 3 hapa. Sisi tunakuwa na alama jumla zinakuwa alama 7. Kwa kundi lilivyo tuna chance ya qualify kwa hesabu hizo tu. Yani sisi tukampiga yule hapa, Algeria tufunge huko, tukachukua 7 hapa, bado chance ya qualify itakuwepo. Kwa hiyo maana nasema yani tumefungwa mechi ambayo isituingize katika migogoro, isituingize ya kutafuta nani mchawi huyu, sio alifanya hivi alifanya hivi. No, quality ya Algeria kwetu sisi kwa kiwango tulichokuwa nacho sasa hivi, level ya wachezaji ambao tunasema wametumika sana kwa misimu ya hivi karibuni, nafikiri hatutaki kutoka njiani. Ile ubora wao ni mkubwa sana, na nimekwambia, nimetumia terminology nzuri kabisa kwamba mpira umetenda haki. Yaani sisi tungemfunga Algeria hapa ni fluke, yani ni fluke, na hata ingekuwa story kubwa sana.
Mpira usingetenda haki.
Lakini sisi kufungwa 2-0, waisome South Africa, waisome Ghana, waisome Cameroon, popote pale Afrika, popote pale duniani, ni kitu ambacho unakitarajia kwa quality ambayo iko na Algeria na quality ambayo tuko na Tanzania. Sisi sasa baada ya michezo inayofuatia au tukaanza kuumana wa Uganda, wa Niger, tukaumana nao, lakini kwa Algeria binafsi sioni sababu ya kutafuta mchawi.
Kumekuwa na gubiko kubwa la Watanzania ama Waafrika sisi kuzungumza kuhusu nafasi ambazo wachezaji wetu wanacheza, tukiamini kwamba akiwa golikipa awe mrefu, akiwa fullback wa kulia ama kushoto, kimo chake chochote kile kinamfaa kwa sababu yeye kazi yake ni kupiga cross na kuzuia mipira ya hatari. Vipi kuhusu nafasi ya kati? Wengi wanaamini ukiwa beki wa kati unatakiwa kuwa mrefu, tofauti na Dickson Job ambavyo yupo, tofauti na mabeki kadhaa ambao tunao hapa Tanzania. Wengi wakiamini ukiwa beki mfupi unaweza ukasababisha madhara na zikapigwa cross ukashindwa kukifanya, na labda pengine ikawa chachu ya Algeria kushinda hata kwenye mchezo wa leo.
Yes, sasa hili tuliweke hivi kwenye sayansi ya mchezo wa mpira wa miguu, kwa maana ya zile ambazo tunasema vitu vinavyotokea baada ya kufanyika tafiti mbalimbali. Ukiingia kwenye madarasa ya ukocha sasa hivi, ukiwa unafundishwa position za wachezaji na nini unatakiwa uzingatie kwenye hizo position, bila shaka yoyote kwenye center back wawili utakuta kipengele kinakwambia lazima awe mrefu. Kitabu chochote kile cha mchezo wa mpira wa miguu sasa hivi based on ambacho kinatokea darasani, walimu wanashauriwa kwamba quality ya au sifa ya beki wako kwanza lazima awe mrefu, tukwambia lazima awe commanding, awe na kasi, unaelewa, ni vitu ambavyo wanavisisitiza sana kwenye vitabu. Lakini pia ukija kwenye research ambayo ilifanyika kwenye michuano ya mataifa ya Afrika, AFCON, magoli mengi Afrika ilifika mpaka 65% ni magoli ambayo yanatokana na crosses. Kwa maana ya crosses zinapigwa high za juu na ndio magoli yanafungwa mengi. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba kwenye kudili na hiyo takwimu, ukiwa unaandaa timu yako lazima utafute beki ambaye he is good kwenye kucheza cross. Kwa hiyo mimi naelewa mtu akisema unatakiwa tuwe na beki mrefu, naelewa kabisa, kwa sababu ndicho ambacho hata kwenye vitabu vya football kinasisitizwa. Lakini hakuna mahala kumeandikwa kwamba asicheze beki mfupi. Sio, naelewa, wamesisitiza na wameshauri kwamba beki lazima awe mrefu, ndo sifa ya kuwa na beki wa center. Lakini hakuna mahala kumeandikwa kwamba beki asiwe mfupi. Ziko mifano mingi duniani ya mabeki ambao vimo vyao ni vidogo na walikuwa na performance nzuri. Kwa hiyo tunasema beki awe mrefu ni kwa sababu tunahofia tu cross. Kama beki mfupi anaweza kuruka zaidi ya striker, why usimpe nafasi? Sasa mjadala unakuja kwa Dickson Job, na hata nimeuona umeibuka pia baada ya Algeria kufunga ile goli. Watu wanasahau tu. Yaani sijui kwa nini tunaacha kuzungumza ubora wa Algeria hasa kwenye hizi set pieces. Tunazungumza changamoto ya kimo ya Dickson Job. Mechi ya kwanza Algeria anamfunga Uganda kule Algeria goli 2-0. Goli lake la kwanza Algeria linafanana, ni copy na kupaste na goli alilomfunga Tanzania leo. Nenda kaangalie ule ukuta wa Uganda, angalie Wazito anacheza Scotland, kaangalie kimo chake. Huwezi kumfananisha hata na Bakari Mwamnyeto. Kamwangalie Halid ambaye anacheza Vipers pale Uganda, kimo chake huwezi kumfananisha hata na Bakari Mwamnyeto. Wako tall kweli kweli, lakini walifungwa goli ambao sisi Tanzania nzima tunasema ili goli ni kwa sababu ya kimo. Uganda wana ma center back wawili warefu kuliko hata beki wetu mrefu Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini wao hawakusema sababu wetu warefu wote tatizo. Sisi tumechagua kuchukua matatizo yote ya mpira wetu kumwangushia Dickson Job. That's not fair. Tuna kill potential ya yule kijana, tunaua career kubwa ya yule mchezaji. Na sisi unajua sasa hivi ukifanya tathmini vizuri, na hata hili nilikuwa nazungumza na wenzangu, sisi ambao tunaitwa sasa ni waandishi na wachambuzi wa mchezo wa mpira wa miguu, kama ukifuatilia vizuri, jamii kubwa ya Tanzania imekuwa ikituamini sana sana, na ndio maana unaona watu wengi ambao sasa hizi wana engagement kubwa mitandao ya kijamii, kwa maana zile interaction ni watu ambao wanazungumza kuhusu football. Kwa kila ambacho tunakisema kina impact either positive au negative kwa yule ambaye unamsemea. Ndio maana tunasisitiza sana, unaposema kitu tafuta kitu cha kujenga. Sio, unaelewa? Tafuta hoja ambayo inajenga. Usiweke hoja ambayo katikati yake mtu akitazama anasema no, huyu mbona kama tatizo na mtu fulani. Kwa sababu ukisema kwamba sisi tuna ukaidi tu wa kushindwa kutokuelewa, ina maana wanataka kutuaminisha katika maisha yake yote ya mpira ambayo amecheza Dickson Job, makosa yake yote yametokana na mipira ya juu. That's not true. Mimi nafuatilia mpira wa nchi hii nafikiri kuliko mchambuzi yoyote yule, mpira wa Tanzania ambao unachezwa. Sio kwa kujisifia. Kazi yangu hapa Azam TV Inanilazimisha niangalie mechi za ligi kuu zote. Hii anacheza Mtibwa, anacheza Ruvu Shooting, anacheza nani, nitaangalia. Kama sitachambua nitaziongoza hizo mechi. Kwa hiyo naona mechi nyingi. Tuna mabeki hapa wana vimo virefu nchi hii, hawana quality ya Dickson Job. Iko kwenye cross. Siwezi kuwa mention majina. Hawana sifa ya Dickson Job kwenye kucheza cross. Kwa hiyo inapotokea mchezaji amefanya kosa, lazima twende into details, twende kwenye uchambuzi wa kina kujua kweli hisa ni individual errors ambayo haiwezi kurekebishika. Maana kusema ni ukaidi wetu ni kwamba wanataka nchi sasa iachane na Dickson Job, tafute beki mrefu. Mabeki warefu ambao wapo kwenye ligi yetu ambao wanaruhusu magoli.
Ali, nikukatishe, kuna wakati wengine walikuwa wanauliza kwamba kuna wakati hatukuwa na Dickson Job lakini hatukufuzu AFCON kiasi hicho, hatukushinda dhidi ya Algeria.
Ndio maana nasema yani sasa ukianza hivyo ni mjadala wa kusema tunaanza kujibishana sasa. Mbona alikuwa na beki fulani mrefu, mbona hatukuwahi kufuzu? Mbona hivi, mbona hivi? Tusiwe na mijadala hiyo. Ndio kwa mfano wa goli ambalo Uganda walifungwa na Algeria. Goli ambalo limetokana na set pieces vile vile ambayo inapigwa pembeni, mtu anarudisha ndani kwa juu, wanafunga. Ni kitu ambacho Algeria wanakitrain kwenye uwanja wao wa mazoezi. Na nimekuambia tafiti inasema magoli mengi Afrika yanafungwa kwa mipira ya juu inayoingia kwenye box. Kwa timu kama Algeria ambayo wana quality kubwa ambayo inacheza sana Europe, wakiwa wanakwenda kwenye uwanja wa mazoezi watadili na weakness ya bara zima, sio weakness ya Tanzania. Ndio maana wameweza kuwaadhibu Uganda na hate ya mabeki wao wameweza kutuadhibu sisi kwa the same technique ya wao kwenye kupiga set pieces. Kwa hiyo mimi sitaki, yani sitaki na sipendi kuona matatizo yote ya mpira wetu tunayachukua pamoja tunampa Dickson Job. Ana career kubwa sana ya kucheza, bado ana future nzuri kwa quality ambayo yuko nayo. Yaani tusitafute weakness yake tukaifanya ndio tatizo lake. Kila mchezaji anayecheza mchezo wa mpira wa miguu duniani ana strength yake na ana weakness yake. Even the greatest kina Diego Armando Maradona, Mungu amrehemu, alikuwa na weakness yake, alikuwa na strength yake. Pele hivyo hivyo, hata unamuona Messi na Ronaldo. Watu walishafika hatua hapa wakawa wanasema Lionel Messi hafungi magoli ya vichwa, kama unakumbuka. Lakini goli la mwisho Messi anaondoka Barcelona alifunga la kichwa. Magoli ya vichwa ambayo amefunga akiwa na FC Barcelona magoli 23 ambayo ni idadi ndogo, lakini magoli ambayo you see technique ya mchezaji kwenye kufunga mipira ya vichwa. Lakini watu walichagua kumtafutia weakness, wakasema apigi mipira ya vichwa. Messi afungi na hiki, Ronaldo, kila mtu ana strength yake na ana weakness yake. Tukiacha kudili na mazuri ambayo kuna Dickson Job, tukachagua machache ambayo tunasema hii ndio weakness yake, ambayo pia nimekuelezea, tuikaa mimi na wewe saizi, au mtafute mtu anayesema Dickson Job ana hii tatizo la aerial balls. Mtafute, sisi tuwe tunakwenda kwenye details. Iko mechi ambazo Young Africans wamecheza msimu huu, ziko mechi Dickson Job amecheza toka akiwa kwenye level ya timu za vijana. Tukae chini tufanye mjadala. Kama kweli tumeamua kudhamiria kusema shida ya huyu mchezaji ni kwenye kimo, tukae tutafute ni mipira mingapi ya vichwa Dickson Job amecheza akiwa kama center back. Cross ngapi ameziokoa. Ziko mechi hapa kama unakumbuka, Simba wakiwa na John Bocco, akiwa na Chris Kope Mushimba Mugalu. Tall strikers wazuri kwenye aerial balls, lakini walikuwa wana struggle kupiga mpira wa kichwa kwa Dickson Job. Kwa hiyo isitokee incidents moja au mbili ukaaminisha jamii kubwa kwamba ndo shida ya mchezaji. Unaua maisha ya mchezaji. Kama ambavyo wewe unaamka asubuhi kutafuta riziki yako, ndivyo wenzako wanatafuta riziki yako hivyo, riziki zao hivyo hivyo. Kwa hiyo ukitaka kujenga, njoo na maoni ambayo yatafanya watu waende kwenye kuboresha na kumsaidia kumjenga. Lakini ukisema kwamba ni shida, ni ukaidi, sisi wakaidi kwa sababu hatupendi kupoteza. Tunapenda kufanya vizuri, lakini tunaamini tumefungwa na Algeria kwa sababu ya ubora wao. Na nimekupa mfano rahisi wa mechi iliyopita, Algeria wakicheza na Uganda, Uganda wakiwa na kina Wazito, kina Khalid wa beki tall, na wakaruhusu goli ambayo tumeruhusu kutufungwa sisi. Na mifano mingi ya Dickson Job akiwa anacheza kuanzia level ya vijana Serengeti mpaka anapanda, akiwa anacheza Mtibwa, akiwa anacheza Young Africans dhidi ya washambuliaji warefu na wameshindwa kufurukuta mbele yake. Kwa hiyo hizi incidents zilizotokea hivi karibuni, kwa opinion yangu, zinaua Future kubwa ya yule mchezaji ambaye yuko nayo. Ana potential kubwa sana. Haya maneno na wachezaji wanatumia pia simu, wanakuwa wanayasoma, kwa hiyo huwezi kujua una damage nini kwenye career yake. Mtu ambaye utakiwa ujenge unakwenda kudamage. Kwa hiyo mimi kwa issue ya kimo, as long as tunahukumiwa na kile ambacho wanakifanya Algeria, na Algeria wamekiprove dhidi ya mabeki warefu wa Uganda, sioni kama ni mjadala wa kujadiliwa kwamba sisi nchi nzima tumefungwa na Algeria kwa sababu ya kimo cha Dickson Job. Waganda wana vimo na walifungwa vile vile. Kwa hiyo tuheshimu ubora wa Algeria, tuheshimu quality yao, tuheshimu technique zao kwenye kutumia set pieces. Tutakuwa tumepata mjadala mzuri wa kutujenga kuelekea kwenye mechi zinazofuatia.
Ally, unasema hakuna mjadala wa kuzungumza hapa, ubora ndio uliotuhukumu. Nami sina mjadala tena zaidi ya kukuomba tu basi watoe hata hofu wa Tanzania. Tumezungumza kumbe kuna alama 7 hapa zikipatikana mambo yanaweza kuwa bulbul. Wachezaji waongeze nini? Jitihada, waongeze dua, waongeze ku imagine kwamba wanaweza kufunga ama kipi?
Kwanza ugonjwa mkubwa ambao unatusumbua hii nchi, ugonjwa mkubwa sana ni kukurupuka mahala ambako pameshakuwa too late. Ndio ugonjwa mkubwa unatusumbua sisi. Light kama tukiwa wamoja kama Watanzania, kutoka hapa ambako tumepoteza mchezo na Algeria, tukachagua kuwa wamoja, tukachagua kuto kutafuta tatizo TFF, kuto kutafuta tatizo kwa Kim Poulsen, kuto kutafuta tatizo kwa wachezaji, tukachagua umoja, tukaimba lugha moja, hakuna timu itatufunga tena hapa Benjamin Mkapa.
Hata ikija na ubora ale.
Nasemaje? Tukichagua kutoka hapa, nazungumzia ili kundi lilivyo kwa mechi mbili zinazofuatia za Niger na Uganda, katika hiyo timu mbili tukiwa umoja kutoka sasa hivi, hakuna timu itatufunga pale. Sisi baada ya kufungwa na Algeria na hizi kombe zinazokuja, kinachokwenda kuharibika cha kwanza ni confidence ya wachezaji. Wachezaji hawa sisi tupata bahati ya kusafiri nao, tulienda nao kwenye qualification za kombe la dunia na CHAN wakati fulani. Hawa wachezaji ukiwaona wanaingia uwanjani wakiwa wanaangalia nyuso za mashabiki tu jukwani kwamba hao wanajua sisi tunakuja kufungwa leo, hawana kitu kingine cha kumotivate. Kwa sisi tukubali kwamba tumefungwa na ubora, then to motivate kikosi chetu kwamba hii bado haijaisha. Tukisha motivate tukapandisha confidence zao, tuna nafasi ya kufanya vizuri sana. Mimi nitakuwa mfano rahisi tu na unaweza kusaidia pia watazamaji wa Mpenja TV wakakumbuka. Sisi tulifungwa na Benin hapa kwenye qualification ile ya World Cup. Tulifungwa na Benin goli 1-0 hapa. Maneno mengi baada ya pale ilikuwa ni kuelezea ubora wa Benin, sio anacheza wapi, kacheza Huddersfield, kafunga sana magoli hayo England, kafanyaje. Maneno mengi yalizungumzwa baada ya pale. Lakini tu hawakuishia pale, wakaenda kudamage sasa na wachezaji wetu. Kina Simon Msuva, DM zao alikuonyesha, alikuwa anatukanwa. Alikosa goli potoka mtukana, bwana toka umeenda Algeria na wewe umeweza kujisikia. Bwana Samatta amesema hivyo hivyo. Sijui Aishi kasema hivyo hivyo. Tuliwageuka wale wachezaji. Walisafiri hapa wakaenda Cotonou mechi ya marudiano. Na hao ambao tulisema sisi wameshacheza Premier League, sio wameshafunga magoli makali. Pale Simon Msuva ambaye alionekana mzigo hapa, kupata wanasema ile courage yake, kurudisha heshima yake, kutafuta namna ambavyo Watanzania waamini tena, alifunga bao pekee pale. Tukapata goli ushindi wa goli 1-0 tukiwa away. Kwa maana yangu ni kwamba hawa wachezaji kuna nyakati wanatuhitaji. Sisi tuwaseme tufanye wanachofanya, wanatuhitaji kwa sababu ndio wanapigania taifa letu. Kwa sisi tukiwaambia leo jamani, mmepambana, lakini Algeria quality yao ni kubwa mno. Sasa hatuwezi kuwa na timu ambayo haipo 50 bora za rank za FIFA. Alafu tukata mechi hapa na Ubelgiji au Argentina tukaanza kuaminisha kina Msuva, mnakufa nao. Huo sio mpira. Sio, naelewa. Kwa hiyo sisi tuwaambie ukweli tu kwamba jamani, leo mmehukumiwa na ubora. Nyie sio wabovu kiasi hicho. Mmefungwa na ubora wa Algeria. One day mtafika hapo tutaweza kupambana nao. Sio, umenielewa? Hao tushatupigaga si goli nyingi, tumeona watu wanasahau. Tushapiga 7 na watu hao wametupiga 3 kwenye AFCON. Ni timu kubwa, unaelewa? Kwa hiyo tuambie maplayer wetu ukweli. Tumefungwa na timu ambayo daraja lao ni kubwa kuliko sisi. Lakini hawa waliobakia hawa tunaona sisi mnawamudu. Yaani tukiwaambia tu hiyo sentence hiyo, wale kina Samatta, kina Msuva, kina Kibu, kina Mpolo wanajua kwamba okay, Algeria tuwaache, lakini hawa Niger, hawa Uganda tunaweza kucheza nao. Wakipata hiyo morali nakwambia tunapata point zote 6 nyumbani. Kwa hiyo ni issue tu ya namna gani tunasimama baada ya ile anguko la leo. Yaani tukichagua kukaa chini kulaumiana hatuendi kokote.
Lakini tukichagua kusema ukweli kilichotokea kwenye mchezo huu, tukaacha hizi siasa ndogo ndogo za kuchafuana sio na nini, tukaungana tena, nafasi bado ipo wazi sisi qualify kwenda AFCON 2023.
Nikushukuru Ali.
Shukrani.
Bana, habari zangu njema kabisa ni kutoka kwa K4S Security, mabingwa wa ulinzi Tanzania, your trusted security partner. Kadhalika pia tunadhaminiwa na Mapembe Lokago, mabingwa kusafirisha mizigo kutoka China mpaka Tanzania kwa bei rahisi kabisa na bei ambayo Mtanzania kawaida anaimudu. Ninao habari nzuri pia kutoka kwa Josen Traders. Hawa ni mabingwa wa kuuza vifaa bora vya ujenzi, wanapatikana Buguruni Chama, wanauza mabati, mbao, nondo na vitu kadha wa kadha. Ingia Instagram, andika Josen Traders, watakuhudumia vizuri kabisa kwa sababu bei zao ni za kawaida na za Mtanzania ambaye anaweza kuzimudu. Kadhalika unadhaminiwa na Robi Sports, mabingwa wa kuuza viatu vikali, wale za ngozi, socks na raba nyeupe, raba nyeusi na raba za kila rangi. Wanapatikana Big Bone Shell Kariakoo. Tunadhaminiwa pia na Jeff Trucks and Equipment Limited, mabingwa kuuza malori aina ya FAO na mitambo mepesi aina ya XMG. Pia tunadhaminiwa na Vunja Bei, mabingwa kuuza jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania, Tanzania Prisons pamoja na Lipuli. Wanauza nguo za kiume, za kike, za wakubwa na za watoto. Naitwa Lwatan Abdulaziz Kipanduka, mwenzangu ni Albert Mringo. Endelea kufuatilia Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.